Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Uchaguzi wa Marekani wa katikati ya muhula ndio uliokuwa gumzo katika mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa COP 27 mjini Sharm el Sheikh leo, huku wanaharakati wakimtaka Rais Joe Biden kuchukua hatua kali dhidi ya ongezeko la joto duniani pasipo kujali matokeo ya kura hiyo. Wanaharakati wana matumaini kwamba mswada wa Biden wa dola bilioni 370 kwa ajili ya nishati ya kijani hautatupiliwa mbali hata ikiwa wa Republican watachukua udhibiti wa mabunge yote mawili. Biden anatarajiwa kuhudhuria mkutano huo siku ya Ijumaa, na wanaharakati hao wanasema huu ndio wakati mwafaka wa kiongozi huyo kuwa rais wa mazingira anayetarajiwa na dunia. Kiev. Miji na vijiji nchini Ukraine leo vimeshuhudia mapigano na mashambulizi makali zaidi, wakati ambapo majeshi ya Ukraine na Urusi yanapambana kuyafikia maeneo tofauti baada ya miezi 8.5 ya vita. Afisi ya rais wa Ukraine imesema karibu raia 9 wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Afisi hiyo imeituhumu Urusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, maroketi, silaha nzito na ndege za kivita kuyashambulia maeneo 8 kusini mashariki mwa nchi hiyo.
Не здаємо там жодного сантиметру нашої землі. Я дякую усім нашим героям, які тримають Херсонщину на Херсонщині чітко розуміємо, що в планах ворога, діємо відповідно.
Eneo la Kherson tunaelewa anachopanga adui, kwa hiyo tunajibu kwa shabaha na kwa kufikiria, tukitaka kuyaweka huru maeneo yetu yote.
Акуратно, продумано в інтересах звільнення всієї нашої території.
Tunaziongezea nguvu nafasi zetu, tunasambaratisha mipango ya Urusi, tunauharibu uwezo wa waliokalia kimabavu eneo la kusini mwa nchi yetu.
Укріплюємо наші ламаємо російську логістику. Послідовно знищуємо потенціал окупантів утримувати окупації південь нашої країни. Схід.
Majeshi ya Urusi na Ukraine pia yamepambana usiku kucha yakipigania mji wa Snihurivka ulio karibu kilomita 50 kaskazini mwa mji wa kusini wa Kherson. Jeshi la Ukraine linatumai kuchukua tena udhibiti wa mji huo ambao ndio mji mkuu wa pekee wa jimbo uliotekwa wakati wa uvamizi wa Februari 24. Tehran. Mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin leo amekutana na rais wa Iran Ibrahim Raisi katika ziara ya kuongeza ushirikiano wa kibiashara na kiusalama, wakati ambapo Urusi inatazamia kukuza uchumi wake zaidi na kuongeza juhudi zake za vita nchini Ukraine. Ziara ya katibu wa baraza la usalama la Urusi Nikolai Patrushev ni ishara ya umuhimu wa Iran kwa Urusi, hasa nchi hiyo ikiwa msambazaji wa silaha katika wakati ambapo Urusi imetengwa na mataifa ya Magharibi kwa kuwekewa vikwazo na inakabiliwa na shinikizo la kijeshi kutoka kwa Ukraine. Kulingana na shirika la habari la Interfax, Raisi na Patrushev wamejadiliana kuhusu masuala kadhaa ya ushirikiano kati ya Urusi na Iran katika nyanja za usalama. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Toulouse, Ufaransa. Uingereza na Ufaransa watafanya mkutano wa kilele katika robo ya kwanza ya mwaka ujao wa 2023 utakaolenga kuzidisha nguvu ya ushirikiano wao wa ulinzi na kijeshi. Haya yametangazwa leo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Macron amezindua mkutano huo wa kilele huku akiweka wazi vipaumbele vya ulinzi vya Ufaransa na nchi za Ulaya katika miaka ijayo. Yote haya yakiwa kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na ushawishi wa China unaozidi kuongezeka kimataifa. Ufaransa inatazamia kuanza kuona mahusiano mazuri na Uingereza chini ya uongozi wa waziri mkuu mpya Rishi Sunak kufuatia miaka ya mahusiano yenye mivutano chini ya uongozi wa Boris Johnson na Liz Truss. Paris. Iran inajaribu kuwanyamazisha kimfumo wanawake kwa kuwakamata kwa wingi waandishi wa habari wanawake katika kamata kamata yake ya maandamano dhidi ya kifo cha Mahsa Amini. Haya yamesemwa na shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka RSF. Katika taarifa, shirika hilo limesema karibu nusu ya wale waliokamatwa ni waandishi wanawake ambapo wawili kati yao wanakabiliwa na adhabu ya kifo. Jamhuri hiyo ya Kiislamu imeshuhudia maandamano yaliyozuka kufuatia kifo cha Amini mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi mnamo Septemba 16 baada ya kukamatwa kwa kosa la kukiuka maadili ya mavazi wanawake. Athens. Wafanyakazi nchini Ugiriki wanafanya mgomo wa siku nzima leo wakitaka nyongeza ya mishahara ili kukabiliana na mfumuko wa bei unaozidi. Haya yanafanyika wakati ambapo kupanda kwa bei ya nishati na gharama ya maisha kumesababisha maandamano kote Ulaya. Haya ndiyo maandamano ya hivi karibuni Ulaya yanayotokana na ongezeko la gharama ya maisha na nishati kufuatia hatua ya Urusi kuivamia Ukraine. Uchumi wa Ugiriki unakuwa mara mbili zaidi ya kiwango cha uchumi wa kanda ya Ulaya, hiyo ikiwa ilichangiwa na kufufuka kwa utalii, ila mfumuko wa bei ni asilimia 12 ukiwa unakaribia kufika kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo mitatu nchini humo. Na hatimaye Geneva. Mtaalamu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Mary Lawlor amesema leo kuwa ana hofu kuhusu maisha ya mwanaharakati wa Saudi Arabia aliyefungwa jela baada ya familia yake kupoteza mawasiliano naye. Lawlor anasema hofu yake kuhusiana na afya na maisha ya Mohamed Al-Qahtani inazidi kuongezeka kufuatia ripoti kwamba familia yake haijawasiliana naye tangu Oktoba 23 baada ya kuwasilisha malalamiko kuhusu kushambuliwa na wafungwa wengine. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Habari za ulimwengu zimesomwa kwako naye Jacob Safari.